Na vijana kutoka eneo bunge la Sabatia kwenye kaunti ya Vihiga wameshauriwa kutumia fursa iliyopo kwa sasa ya usajili wa vitambulisho vya kitaifa bila malipo. Imebainika kwamba vijana wengi katika kaunti ya Vihiga wanashindwa kujisajili kama wapiga kura kwa kukosa vitambulisho vya kitaifa. Viongozi wa kisiasa katika eneo hilo wametangaza mipango kushirikiana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ili kufikia vijiji ambavyo viwango vya usajili wa wapiga kura vipo chini. Mpango huo utahusisha pia kutumia hafla za umma kama vile mazishi na shughuli za kidini kuwahubiria wananchi kuhusu umuhimu wa usajili huo.
Watu wengi wajitokezi kujisajili kwa sababu watu wengi in Sabatia constituency or Vihiga as a whole hawana vitambulisho. Vile tumetembea na watu wa vitambulisho, tumeona kwamba vijana wengi, youths, hawajachukua vitambulisho, na kama hawajachukua vitambulisho hawezi kuchukua kura.
Wengi wao wengine hawana ID, lakini pia unajua watu wamekufa imani kwa sababu uongozi ambao uko hausaidii watu ipasavyo. So watu wanaona labda hakuna maana ya kutafuta hii kura ama kupata ID. So mimi nawaambia wasife moyo. Unajua njia pekee ni kubadilisha na ni lazima mujitume. Kwa hivyo mi nawasihi msikufe moyo, mchukue ID na mchukue voter registration. Hiyo kura hii mwaka ya 2027 nawaahidi itafanya mabadiliko ile mnataka.
Kuandikisha kura sio hoja. Ukiwa na pesa utafuta mafuta kidogo, unaenda kwa IEBC hapa, wacha watoke kwa ofisi, utembee nao kwa vijiji wakiregister kura. Otherwise wamama wawezi kutoka kule Riaduya huko kule nini Mudu huko wanakuja kuregister kura.